Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tuna ubuzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu za Babu Haji Sodhe Angeni, asante sana. Tuna muda mrefu hatujaonana, hatuja peana masomo ya hapa na pale. Alhamdulillah, nilikuwa katika maandalizi ya kitabu kikubwa. Kitabu hiki ni kitabu ambacho hakika kimebeba mzigo mzito kabisa, alhamdulillah. Na pia vile vile ni kitabu ambacho kina, kwa wale ambao wasiopenda kusoma soma na vitu vya shortcut, basi ndicho kitabu hiki. Kitabu hiki kinaitwa Miujiza ya Ulimwengu wa Roho. Miujiza ya Ulimwengu wa Roho. Kitabu hiki kina kurasa 666 na kitabu hiki kina mfuko wake rasmi ambao na wenyewe tayari umewekewa kinga kwa ajili ya kuzuia mashetani wasiweze kukiiba au kuchukua nguvu zake, kwa sababu kitabu hiki ni kitabu ambacho kina kiapo maalum cha kuweza kuwatiisha wale mashaitani. Kwa hiyo kwa kazi yoyote unaweza ukaitumia kitabu hiki hata pasipo kukisoma, kwa sababu kitabu hiki kina kitabu chake kidogo. Hiki ndicho kitabu chake kidogo ambacho kinachoamsha hiki kitabu kikubwa kwa kutumia fimbo yake. Kwa hiyo unapochukua kitabu hiki unachukua kitabu pamoja na fimbo yake pamoja na kinakuwa ndani ya mfuko wake pamoja na nini ile pamoja na kitabu chake kidogo ambacho ndicho cha kuamsha kile kikubwa. Pia unaweza kutumia kitabu hiki katika pentagram na kukisemea maneno kwa kukisonga kwa kutumia hiyo fimbo na kikafanya kazi, tena kazi kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah taala, kitabu hiki sasa kiko hewani, ni muda mrefu sana nilikuwa nikikisemea, lakini kitabu hiki sasa kimetoka, na kitabu hiki gharama yake ni shilingi 1,500,000, 1,500,000, lakini kwa ofa nitakiuza kuanzia tarehe 20, tarehe 10 na ngapi hivi tarehe, ina maana ofa hii itakuwa ni siku 10 na siku 10. Siku 10 itakuwa ina maana mpaka tarehe 10 ofa yetu itaisha ya shilingi 500,000. Ikifikia tarehe 10 ofa yetu inaisha, na ofa hii ilikuwa ikifuatiwa na ofa nyingine ya nyuma, lakini ofa zimeisha. Asante sana. Kitabu hiki kina elimu nyingi sana, elimu ya kusoma ndani yake imo, kuna matarsimu, kuna makombe, kuna miti shamba, kuna vidude gani vingine vingine unaweza ukatumia kwa kutumia kitabu hiki, na pia unaweza usikitumie kitabu hiki ukatumia kitabu kidogo kwa ajili ya kuamsha hichi kitabu kikubwa. Pia kurasa za mwisho mwisho kabisa kabla hujafika kwenye picha ya Babu Haji, kitabu hiki kimeandikwa kwa damu. Kitabu hiki kimeandikwa kwa damu kama hivi unavyoona kitabu hiki hapa kimeandikwa kwa damu. Basi ndipo unaweza ukaweka mkono wako, unaweka mkono unakiapiza kitabu chako kwa kiapo kikubwa sana. Kiapo hiki kiko kwa Kiswahili na kiko kwa Kiarabu pia. Inaanza kwa kusema bada'tu bismi ta'ati alqawiyya ala jami' al alwah alghasiya aljamhuniyati wa zajartu bikum bihadha saha min nariya ala kulli marid wa shaitani jabbar bihaqi shahmasu shahmasu yaqsu yaqsu shahsumras shahsumras inziru bisahami nali ala kulli marid wa shaitan bi shahayurin bi shahayurin Shahash shahash shari shari shaisha shaisha mashash mashash bishaurash bishaurash shaiba shaiban haiban haiba marhuba marhuba bahba bahba ya habiyuri ya habiyura. انزروا واتوني معنا طريقكم مضللة طاعة مطيعا مطيعا حي حي بقوة ياشن ياشن حيشن هيشن هوشن هوشن بخوشن بخوشن مهوشن مهوشن محردش مردش مبروش مبروش ايثورة ايثورة هيا هيا بحق حاروما حاروما بيحوم بيحوم مرحوما لهما العجل العجل الواه الواه سات سات حي حي وكل من عزل وتأخر أخر افتح بالنار شح شح شابروش شح شح شابروش شح شح شابروش. Hapo unakuwa umemaliza. Halafu kisha unasema ajib ya makhshara aljinni walshaitani wa bihaqin abikum iblisul marku sufuria wa bihaqin iblisul marku aljinni walshaitani. Unatembea hapo mpaka kufika mwisho. Wallahi, kiumbe wa aina yoyote uliyemuita atafika. Kiapo hiki ni kikubwa sana ambacho nilishindwa kukitolea kitabu. Nilishindwa kukitolea kitabu kutokana na kwamba ni kombola zito, lakini ndani ya kitabu sasa nimeweka hiyo ni kia kufungua kila aina ya uhitaji wa roho. Kila aina ya uhitaji wa roho. Unaweza ukawa na muhuri wako wewe mwenyewe wa kuita kiumbe wa aina yoyote, lakini ukamhudhurisha kwa kupitia dua hii. Hii ni kasam moja ya hatari sana, kasamu ambayo ina uwezo wa kufungua ulimwengu wa chini, na pia ni kasamu ambayo ina uwezo wa kuweza kukufungulia jicho lako la tatu. Ni kasamu ambayo ina uwezo wa kuweza kumwangamiza shetani au jini wa aina yoyote katika mwili wa binadamu. Asante sana. Pia vile vile kitabu hiki kina miliki majini wote wa chini. Kitabu hiki kinamiliki majini wote wa chini. Kwa hiyo unaweza ukatumishikisha jinsi wewe unavyo taka. Kitabu hiki fimbo yake ina miujiza pia. Fimbo hiki ni kifimbo kidogo sana, lakini kina miujiza mikubwa sana, ambayo miujiza hiyo unaweza ukaitumia kwa kutibu mtu, unaweza ukakutumia hiyo hicho kifimbo chake kwa kuinua kitabu hiki, unaweza ukatumia kifimbo chake kwa kuweza kuadhibu mwizi. Umeona namna gani utaweza kufanya? Basi katika kitabu kidogo yamo maelekezo yake vizuri, ni jinsi gani unaweza ukafanya. Mahali palipo na kifimbo hiki mchawi hawezi kukanyaga. Mahali palipo na kifimbo hiki mchawi hawezi kukanyaga. Asante sana kwa wale wa t-shirt bado zipo. This is t-shirt. Halafu kwa wale wa vitambaa vya Katmir, manake watu wanavipenda sana, wanavisifia sana. Na kwa wale ambao wameshavitumia basi tupa comment hapo, utaona mambo yanavyojimuvuzisha ili na wengine wapate ushahidi wa hichi kitambaa cha Katmir. Kinauzwa 25,000, lakini ni kitambaa cha hatari sana. Kitambaa hiki cha Katmir kinafunga uadui, kitambaa cha Katmir kinazuia uchawi, kitambaa cha Katmir kinavuta mambo mazuri. Asante sana, mambo ni mazuri kabisa. Nipende kuwashukuru watizamaji wa klipu zangu, pia wanunuzi wa vitabu vyangu, pia wateja wangu kwa ujumla, na bila kumsahau chifu wetu, Chifu Hangaya. Waweja sana Chifu Hangaya. Asante sana kwa kuendelea kuitambua tiba asili. Mchango wako tunaukubali sana, kwa sababu sasa umeanza kutuitishia vikao. Tumekwenda Dodoma, tumezungumza, ujumbe wako tumeusikia mama yetu. Asante sana kwa kuendelea kututambua, kwa kuendelea kudumisha miti iendelee kuwepo. Asante sana kwa kuendelea kutambua uwepo wa tiba za asili. Na pia nawashauri ndugu zangu, kila mkoa basi, au kila mtu, kila mwenye shamba lake, kila mwenye kisehemu chake apande miti, kwa sababu tunavyoivuna bila kurudishia mti mwingine, basi tujue zitafika siku za mbele tutakosa mahali pa kuchimba dawa. Asante sana. Kuna part 2 ya sherehesho la hii la kitabu chetu hiki, na sherehesho hili nadhani litakuwa ni nzuri zaidi. Kadri tunapokwenda tutaendelea kupeana vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante kwa kumsikiliza Soda ya Ngeni. Soda ya Ngeni anakadimisha maneno.
maneno mbalimbali. Asanteni sana. Clip inayokuja nitaendelea kuwapeni vitu kama hivyo, na pia na dawa mbalimbali, kwa sababu sasa hivi sasa tunaanza kufundishana dawa mbalimbali na miujiza mbalimbali ya mambo mazuri kabisa ambayo inaweza kutusaidia katika utaalamu wetu wa tiba za asili. Na kitu cha mwisho, nikiwa kama mwenyekiti wa task force, pia nikiwa kama kiongozi wenu wa tiba asili, ninawapeni tahadhari hii kwa wale ambao hawana vibali, tafadhali kateni vibali, kateni vibali. Pia muwe na vyama vyenu, pia muwe na security nzuri. Nitakuja kuwasherehesha vizuri ni namna gani unaweza ukasaidika na chama na namna gani unafaidika na serikali, kwa sababu wapigaji na matapeli wamekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo serikali inatumilika sana. Tiba asili ni watu ambao ni wa muhimu sana sana katika nchi na katika dunia kwa ujumla, lakini tunakuwa uelewa wa kujielewa sisi wenyewe unakuwa ni mdogo. Asante sana Chifu Angaya, na wengine na wengine, mwaweja sana.